Hii swala la barabara, Mheshimiwa Waziri, mimi nilitaka kuijenga kabla sijaanza kufika. Huyu mwenyekiti yupo hapa shahidi. Wananchi wakazuia. Walizuia kwa sababu eneo mipaka iliyopimwa barabara ilipokuwa inataka kupita sipo ambapo nimeonyeshwa nitengeneze. Mwenyekiti nikamfuata, akaita kamati yake ya ardhi tutengeneze utaratibu wa barabara. Barabara inapotaka kupita kulikuwa kuna kibanda cha uwekezaji cha unga. Kamati kaniambia mimi nivunje, nikamwambia hiyo biashara kwanza hapa ni nyumbani, mimi ni muha mwenzenu, biashara ya kumvunjia mwekezaji mwingine sifanyi. Barabara si inapita hapa, vunjeni nyie. Ndio mpaka kaja mkuu wa wilaya akavunja. Ila nitoe tu hii rai kitu kimoja. Tulikubaliana maji yakauke na mkandarasi tulishamlipa asilimia 30. Tarehe 14 mwezi wa 8 mkandarasi yuko hapa na alishalipwa, na ni kampuni ya Kasulu ambayo ndio imetengeneza hizo barabara ya Bwana Idi, na tushamlipa 30%. Nafikiri hata nyie mashahidi mmeona wakija kukagua zaidi ya mara tatu, na tayari tushamlipa. Akashauri ili kusave gharama tusubiri haya madimbu yakauke, tuwatengenezee njia nyingine, kazi yenu isisimame, tutengeneze hiyo barabara. Nilitaka nianze hilo la barabara. Hilo la majengo, Mheshimiwa Waziri, kwanza ni sahihi. Nafikiri hata nilivyosema hapa tulisimama. Sasa kwa sababu wamelisema inabidi niweke tu wazi. Tulisimama kwa sababu mimi nafikiri ni mmoja kati ya wawekezaji wachache ambaye nilianza kujenga sijaanza kazi. Nimefanya kazi miezi 4. Wakati mwezi wa kwanza ndio nimeanza kidogo, nikapata mgogoro mkubwa wa mwekezaji mwenzangu akanisimamisha kazi. Nimeshafidia, nimeshanunua nyumba za wafanyakazi. Wote kijiji wanafahamu nafikiri kilichotokea. Nasema uongo jamani? Nikasimamishwa kazi. Mwekezaji akasema nimeingia kwake, na kweli wakati wa kupima zile ramani, mining license ya kwake, lakini mimi nilikuwa nimefidia surface rights, ramani yangu ilikuwa ifiki hapo. Tukakaa ofisi ikanisimamisha, ikabidi tena nitafute pesa, na nikamueleza mwenyekiti, shahidi yupo hapa. Nikamwambia mwenyekiti, nitasimamisha kwanza ujenzi wa shule kwa sababu sina pesa, mimi natumia pesa zangu, sina pesa za kujenga na nianze tena nikafidie eneo jipya. Ile eneo unaloliona Mheshimiwa Waziri, sipo nilipoanza. Nilinunua eneo jingine nikafidia na majengo na utaratibu mzima na tukaanza kazi. Nikatakiwa nitafute tena pesa ya kufidia upya watu, na unajua ulishaanza kazi, watu wakaona magari yanaingia, price ikashoot. Nikaja ofisi, nafikiri Dasi wanafahamu vizuri, tukaja ili kuomba taratibu ya fidia iendelezwe. Sasa nilikuwa siwezi kujigawa, ila hivi tunavyoongea sasa, mwenyekiti nafikiri nishakupa taarifa, mwekezaji nimeshampa pesa, nini, mjenzi nimeshampa pesa, hii ni wiki ya pili au ya tatu inaenda ya kuendeleza majengo. Utaratibu niliotumia Mheshimiwa Waziri, mimi sikuleta fundi wangu, niliwafuata kijiji nikawaambia utaratibu wa kujenga nataka nitumie watu wa kijijini, nipeni mafundi. Na mwenyekiti nimeshamtaarifu kwamba mafundi nilishawapa hela, hii inaenda wiki ya tatu, pesa zao, simenti, michanga zipo. Mimi nasema kwa uwazi kabisa, kila kitu niliwapa, na mwenyekiti ni mtaarifu. Nilimpigia simu mwenyekiti akanijibu, Bwana Baregere, unajua nimetoka kwenye matatizo, sasa hivi kuna taratibu za kisheria, sijarudi ofisini rasmi. Nikamwambia basi ukishaingia naomba nikufuate. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi kimsingi ilikuwa ni hilo kutokana na hizo response mbili ya barabara na miradi, lakini miradi yote tuliyoiahidi tumeitoa. Watu wengine wanasubiri miaka, wamepata faida miaka 5 6, sisi tunatoa mwanzoni kabisa kila kitu.